Bwana mwananchi, nakuaje?
Fresh.
Bila shaka safari ilikuwa kutokea airport mpaka Jangwani.
Mimi nimetokea Mkuranga, nikaenda airport, nikaja huku.
Kulanga. Kwa namna gani umeifurahia paredi ya leo mkiwa mna yaonesha mataji yenu matano ya msimu huu?
Ni balaa. Yaani furaha nilionayo sitegemei kama naweza nikapata furaha nyingine zaidi ya hii.
Imepitiliza.
Yaani imepitiliza, yaani kama ni kipimo kimemwagika.
Kwa hiki ambacho mmekipata msimu huu kinaashiria nini?
Yaani nimeweka rekodi. Nimeweka rekodi kwa sababu gani? Nimefuatilia mpira muda mrefu toka mimi nimeanza kufuatilia mpira. Sijawahi kuona klabu inachukua makombe kwenye ligi yoyote. Ukiitoa Tanzania ambayo Yanga kafanya makombe manne. Yaani haya huku manne huku manne mfululizo. 1 2 3 4 sijawahi kuona. Nimeona hapa Tanzania, nimeona hapa Premier League, nimeona hapa NBC. Yaani ni balaa. Ni balaa.
Unawaambiaje watani kwenye hiki ambacho mmekifanya msimu huu?
Waendelee kujifunza. Yaani wao wanajenga timu, sisi tunakuja kupaka rangi. Nataka nikuulize mtangazaji, kati ya mpaka rangi wa nyumba na mjenga nyumba wa tofali, nani anasifiwa?
Aliyomalizia finish.
Aliye finishing. Yanga tuna finishing, Simba wanajenga, sisi tuna finishing. Acha wajenge, sisi tunakuja kufinishing. Wakimaliza kujenga watatuambia sisi tutapiga rangi, tutaskim, tutapiga rangi, finishing tiles, kila kitu tunaweka umeme na sisi. Nyumba inakuja kusifiwa kwetu sisi. Na mwakani wajenge tena, sisi tutaenda kupiga rangi.
Wewe endelee kujenga tu hapo.
Wao wajenge. Naitwa Lega ni Chacha Isame au ukipenda niite Pacome. Huyu hapa.
Pacome Zouzoua 26 namba.
Manzichana.
Mmedhamiria nini hasa?
Mara 10. Wakati nachukua kombe hili mara ya kwanza niliwaambia. Wakati NBC anaingia kwenye ligi, tukaanza kuchukua mara ya kwanza nikawaambia Yanga atachukua kombe mara 10. Tushachukua mara hizi bado 6. Hii NBC mara 6 bado tunawadai mkataba tulioingia mara 10.
Lakini nao wanajipanga pia.
Si ndio wanajenga? Wanaondoka wachezaji 8 msimu ujao. 8 sisi wanaondoka hao? Sisi wanaondoka wawili, wao wanaondoka wachezaji 8. Wanajenga timu.
Wao wanajenga, nyewe mnapaka rangi.
Sisi tunapaka rangi. Yaani wao acha wajenge, sisi tunakuja kupaka rangi. Wamejenga mpaka kila mshirikisho wamejenga. Sisi tunakuja kupaka rangi. Afu tuone atakayekuja kukagua nyumba ataona ipi nzuri, iliyopakwa rangi iliyojengwa. Wewe ukijenga nyumba hata kama umejenga gorofa, hujapaka rangi inaitwa boma.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Yes, mtazamaji, na hapo burudani ambayo inaendelea ni ya Dogo Paten akiendelea kuwapa burudani wananchi kwenye kile ambacho wamedhamiria. Na wananchi wanaendelea kuchizika hapa kama ambavyo unasikia kwa mbali kile ambacho Dogo Paten anakifanya moja kwa moja kutokea makao makuu ya Yanga Jangwani, Kariakoo, Dar es Salaam.
Kama kawaida tuko poa ndugu yangu.
Tuko poa? Nani kutokea wapi?
Kwa majina naitwa Edwin Rweye mama kataijabu ankiaka ijabu igororo kufogo katoina kwetu kakimeshotai na ngato kwa ikati kwa kakatanyukwire tukoma. Nimefunga safari kutoka Kagera kuja kupiga paredi. Kama unavyoona nimetoka airport mpaka sasa hivi nimefika Jangwani, alhamdulillah, mpaka kieleweke.
Mpaka kieleweke.
Mpaka kieleweke. Ya.
Kipi ambacho unaweza kusema kwenye siku kama ya leo ambayo mkononi mna mataji matatu ambayo mmeyatoa msimu huu?
Ya, mimi hata cha kusema kwanza na nashukuru kwanza viongozi wangu akiwemo injinia rais wetu na wengineo wote na Ally Kamwe msemaji wetu, wanatuwakilisha vizuri sisi mashabiki na wanachama. Tunajivunia kama leo tulikuwa tunapita jijini, jiji kabisa katikati tunatamba sisi kwa ajili ya Yanga. Tuna makombe matano, tunajivunia sana kwa kuwa na viongozi kama hawa. Mpaka sasa hivi tunatamba, tunasherehekea. Juzi kuna wenzangu wameniwakilisha, wamekunywa supu na supu yenyewe ya ngamia. Na mimi nilikuwa natamani sana lakini kuwa safarini kuja huku.
Unafikiri nini sababu ya hiki ambacho mmekifanya na wasikifanya watani wenu wa jadi Simba?
Ni ukuwa viongozi ambao ni vijana. Kama injinia ukimwongelea ni kijana kabisa, baada na uchu wa kuona mafanikio. Na sisi mashabiki kama mimi hapa bado nipo kijana, natamani nione timu yangu na mafanikio. Leo hii ndio maana tunakuja hapa tuna enjoy.
Wapinzani wajipange sana, sio kujipanga msimu ujao, wajipange miaka 5 ijayo ndo aanze kutamba na wenyewe. Tunampiga mara 10 mfululizo, mara 11 tutatoa naye sare. Yeah.
Yaani mmedhamiria ubaya.
Ndo kama yeye anavyosema ubaya ubwela, lakini sisi tunasema kwani wewe uogopi? Daima mbele nyuma mwiko. Yaani sisi hatuungani, tunazima tuchukue tena. Lazima tuchukue sana. Kama leo tumefikisha mara ya 5, lazima bado mingine mara ya 5. Yeah.
Kwa hiyo mko na imani na timu yenu.
Na imani sana na furaha sana. Kama hivi unavyoona nimetoka mbali, nimekuja kuifuata Yanga yangu. Yeah.
Burudani kabisa.
Burudani sana kama sasa hivi tuna enjoy, tumepita jiji kabisa, jijini katikati tunatamba sisi. Yeah.
Hakuna wa kuwabuguzi.
Hamna mtu wa kutubuguzi, sisi wenyewe tunatamba. Yeah.
Bwana poa ndugu yangu.
Haina shida bosi wangu.